Amen.
Haleluya. Hey. Sasa mdogo wangu naye akaenda pale shuleni akataka kutembea kwenye upepo wangu. Hajui mimi siri yangu ilikuwa ni Mungu. Kwa kuna wakati unaweza mkaja ndugu akaja anatembelea upepo, kumbe mtu huye siri alikuwa nao ni nini? Ni Mungu. Haleluya. Nikaenda advance nikaona kumbe hii Mungu, kumbe ukijitabulia mazuri yatakuwa. Form 5 pale nimeingia pale nikasema mimi ni mtoto wa Mungu, sifeli hapa. Haleluya. Naambia nitamtumikia Mungu na nitawazidi wote. Watu wakaanza kusema huyu jamaa vipi, katoka wapi, mchawi nini? Nikasema unajua kwa nini? Yale maneno, ile mindset yangu kwa mimi, Mungu ndio kila kitu kwangu. Wewe mindset yako ukipata shida unaenda kwa Mungu au unaanza kulia peke yako? Ukipata shida unaanza kulia, unaenda kwa Mungu.
When you have a problem, do you cry or you go to God?
Ukipata shida unaenda kwa Mungu, anabaki unalia. Badilisha mtazamo wako.
Change your mindset.
Yaani kuanzia leo natamani mtu wenu alio ndani atoke hapa akiwa shujaa. Anasema kuanzia leo mimi ni mshindi, sio wa kushindwa. Bwana asifiwe sana. Natamani nitengeneze majitu ndani. Mtu akisimama anasema aisee, mimi nienda pale CRMC nilikuwa sina kitu, lakini sasa hivi nina majumba, sasa hivi nina magari, sasa hivi nina kampuni 5, nina hela kwenye account kiasi fulani. Tunataka watu wa hivyo.
Amen.
Wewe unaogopa kujaribu? Unaogopa kufanya? Ukimtangulia mpeleke Mungu kama chambo mbele. Wewe uko nyuma umejificha.
Put God first.
Nikifeli ni Mungu.
If I fail, it's God.
Nikifaulu ni Mungu. Hivi unanielewa?
If I success is God.
Bwana asifiwe sana. Mimi Mungu nikamwambia kitu kimoja wakati tunaingia mtihani wa form 6, nikamwambia Mungu nisipopata 1 niwe nimekufa. Yaani matokeo yakitoka nina 1 utukane wewe. Kwa sababu mimi nilisimama nikamwambia jamani, nikifaulu ni Mungu, nikifeli ni nani? Kwa hiyo ukiona nimefeli, sio mimi niliyefeli, ni nani? Kwenye maisha mwambie ukiona nimeugua nimekufa, sio mimi nimekufa, ni Mungu amekufa. Utashangaa. Utashangaa Mungu anakuponya. Huyu jamaa huyu hapana. Bwana asifiwe sana. Mungu anachohitaji, anahitaji utukufu wake.
Amen.
Mpe utukufu wake wote. Kwa hapa unapoona huduma inakuwa, sio huduma inakuwa, ni Mungu ukubwa wake unaendelea kukua mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Sio mimi ninayeishi, ila Kristo anaishi wapi? Ndani yangu. Umeelewa? Sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. Mungu mweke chambo,
Put God first.
mweke mbele.
Put God first.
Jaribu tu hata siku tatu tatu, utaona matokeo.
Try about 3 days to put God first.
Jamani, mimi bila Mungu siwezi.
Without God, I can do nothing.
Unaambia jamani, mimi Mungu ndio kila kitu kwangu.
God is everything to me.
Bila Mungu mimi siwezi.
Without God, I can do nothing.
Bila Mungu mimi sina mafanikio.
Without God, I cannot prosper.
Sasa kuna watu wakiwa na shida ndio wanasema baba, baba, akipata hela
The people who when they have problems, they shout to God.
Pastor bwana, wewe unajua mimi napitia changamoto sana. Fungu la 10 siwezi nikaleta, nimepitia changamoto sana. Alafu hela nimepambania pastor, ukijua nilala nje siku 5. Pale sasa ndio unashangaa Mungu anasema okay. Mweke Mungu chambo.
Put God first.
Utaona mafanikio.
And you see
Wote waliomweka Mungu mbele wakampa utukufu wote ni watu wamefanikiwa sana.
all who put God and who gave, the people who have been prospered a lot.
Na ukimweka Mungu mbele umetanguliza ibada mbele.
When you go to put God first, you have put the worshiping
Maana yake unamtegemea yeye.
means you depend on him.
Hivi unajua kuna matajiri wanalala chini, yani anaendesha gari usiku uko vizuri, usiku analala chini.
You know there are rich people who don't sleep in the bed, on the bed.
Ile ni ibada.
They sleep down.
Maana yake anaheshimu sana maagano aliyoingia
Means they respect the covenant that they have
kuliko hata maisha yake.
more than their life.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mindset. Je, Mungu yuko mbele yako au hayuko mbele yako?
Is God before you or not?
Anza leo, Mungu awe mbele.
Start today to put God first.
Kazi iwe nyuma. Familia iwe nyuma. Mungu mko mbele. Hautapata shida. Haleluya. Hivi mnanielewa vizuri?
Haya ninayozungumza mimi naishi, sio kwamba nazungumza vitu ambavyo sijaviishi. Naviishi mimi binafsi. Nakumbuka wakati niko chuo mwaka wa 3, niliendaga Kibiti kufanya survey ya outreach. Sasa wakati nimeondoka huku ndio mwalimu anatoa test. Yaani yule mwalimu bwana, mimi nimesafiri nimefika Mbagala, mwalimu ndio anatoa test. Napigiwa simu na rafiki yangu mmoja, akaniambia rudi. Nikasema mimi nishaondoka. Tumeenda tukafanya outreach, tukafanya survey, tukarudi tukapisha eneo, tukaendelea. Yale matokeo yalipokuja, mimi nimenyang'anywa marks 5. Mwalimu akaniita akaniambia kwa nini ukuwepo? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kufanya outreach, kutafuta eneo la outreach, sikutaka kusema uongo. Shuleni umekuja hapa kwa ajili ya outreach? Nikamwambia isingekuwa Mungu inawezekana nisingekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nisingekuwa wapi? Hapa. Alikuwa Muislamu mmoja anaitwa Dr. Salama. Akaniambia tutaona mtihani wangu kama utafaulu. Nikamwambia hamna shida. Wote alikamata, lakini kwa Yesu nitapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafanya mtihani test ya pili nikapata 36 ya 100, 36 ya 100. Wengine wana 98, 36 ya 100. Ukikalculate ni kama 4. Kwenye kozi kine 20, ni 4. Kichanganya changanya kule tukafanya mtihani wa pili nikapata 20 ya 100. 20 ya ngapi? Ukikipeleka kozi kinaenda 8. 8 ya 20 ya 40. Naingia kwenye mtihani na kozi ya 8 nikasema mwalimu kaniamulia. Nikaenda Chepo. Kuna sehemu moja inaitwa Chepo kuomba. Nikawa namwambia Mungu, sasa Mungu mimi nienda kule kufanya outreach. Sasa kwa nini mimi nakamata hili somo? Akaniambia sitakukamata. Hautakamata. Katika masomo ambayo nilofaulu ilikuwa ile somo nilipata B+. Kwa maana yake zile marks 60 zote ni kama nilichukua zote nikapata B. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ukimtanguliza Mungu mbele, yeye lazima akufanyeje? Akutetee. Sikiona kutana yule Dr. Salama na kutana barabarani. Nikapita bila kama kumsalimia. Sasa Gabriel, kwa nini salimia? Nikamwambia sijakuona. Na kweli nilikuwa sijamuona, lakini yeye anajishuku moyoni mwake, nikamwambia hamna, sasa mimi sina shida na wewe. Wewe ulikuwa unafanya wajibu wako kama mwalimu kunifundisha. Lakini ukweli ni kwamba ukimtanguliza mbele Mungu, maisha yako yanabadilika. Na mimi nikamwambia dokta, nikamwambia mimi nasoma lakini sio kuajiriwa. Sitaajiriwa. Mimi nitajiajiri, nitakuwa na makampuni na kuna wakati nitakuja nikuajiri na wewe kama ukikaa vibaya. Hivi unanielewa? Kwani kile ambacho utakachokizungumza moyoni mwako ndio kinakuwa. Sasa je, wewe mtu wako wa ndani anazungumza nini? Anazungumza umaskini kila siku. Anazungumza kutafuta chakula. Yaani wewe asubuhi na mchana ukiamka unawaza kutafuta chakula. Bwana Yesu, ni kweli kuna viwango vile vya kutafuta chakula, lakini unatafuta chakula huku ukiwa na imani ya kwamba kuna wakati chakula kitakuwa sio shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo haya ni nadra sana. Napenda sana Sunday school, endelee kuwafundisha kuhusu nani? Ya mimi lazima kila ambacho Roho Mtakatifu anasema nawaambia ili nitengeneze kanisa la watu wenye nguvu, la watu wanaojiamini. Tulikuwa tukitoka mahala, niliwaambia hivi, mwaka 2027 kuna watu hapa watakuja kuchangia milioni 300 kwenye ujenzi wa kanisa. Kuna watu watachangia pesa za kutosha kabarikiwa kama tu ukibadilisha mindset. Jiambie mimi ni tajiri. Mimi ni mkuu. Asubuhi ukiamka jitamkie mimi ni tajiri. Sasa wewe unaamka asubuhi unaanza kujitamkia tu kushindwa. Unajitamkia kufeli. Unajitamkia vitu vibaya. Maisha yatakuwa pale pale. Mungu anafanya kwa kadri. Unaelewa kadri ya kipimo cha nini? Kipimo cha nini? Kwa vile ulivyo ni kwa sababu imani yako ndio iko hivyo. Je, unaamini nini? Unaamini katika Mungu au unaamini katika nguvu za giza? Amini moja basi. Kama ni Mungu kaa kwa Mungu. Kama kwa giza kaa kwenye giza. Halo? Kipaumbele cha kwanza kiwe Mungu. Yaani sitakiwi mara kwa mara labda kupigia simu kwa habari ya kuja ibadani. Mtumishi, kipaumbele cha kwanza kiwe nani? Nataka tusome mstari wa Biblia. Anasema mchungaji au sema. Leo nilikuwa nataka nifundishe kwa habari ya nafsi, lakini sasa Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia tuombe leo kwa habari ya vifungo vya nafsi. Lakini sasa tutanifundisha wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona muda. Lakini nimwambia kitu kimoja. Maisha yetu tulionayo, kama yule mtu wa ndani hana nguvu, kama
The life that we have, if the inner person is not strong,
maisha yako hayana maana.
your life will be useless.
Kama yule mtu wa ndani hana nguvu,
If the inner person is weak,
maisha yako hayana maana.
your life is useless.
Utajikuta unahangaika,
You'll find that you are wandering.
utajikuta unateseka.
You'll find that you are suffering.
Mtu wa ndani anatakiwa awe na nguvu.
The inner person must have power.
Ndio hiyo mind, hiyo akili, ubongo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Taswira yako ni ipi kuhusu mafanikio?
What do you see about prosperity?
Unaona inawezekana
Do you see it's possible to be prosper?
au unaona haiwezekani?
Or it's not impossible? It's not possible.
Wangapi wanasema inawezekana kuinuka na kufanikiwa? Wangapi wanasema inawezekana mwakani nikawa na kwenye nyumba yangu? Mikono inaendelea kupungua. Mimi siamini ya kwamba mwakani naweza kujenga. Nitakuwa kwa bibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana.
It is very possible.
Inawezekana.
It is possible.
Mimi nilitoka Kahama sina kitu hata kimoja.
I came from Kahama. I was having nothing.
Sina hata sahani.
I didn't have anything.
Lakini kwa neema ya Mungu na mahala nimeenda.
But by the grace of God, we are a place where I am here
Kwa sababu ya namna ninavyoamini.
because of the way I believe.
Simama pale ulipo, simama. Nataka kila mmoja akauambie mtu, mpiga kinanda yuko wapi? Watu walioko nje waingie ndani tuombe sasa. Please shika mic. Mpiga kinanda wapi tena? Nenda kulala. Simama mahali pale ulipo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange,
Nifinyange, nifinyange,
nifinyange, unifanye kama
nifanye kama
upendavyo.
upendavyo.
Baba nifinyange,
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 unifanye kama upendavyo.
nifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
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 kataparabosha kata, unifanye kama upendavyo.
fanye kama upendavyo.
Baba nifinyange,
Nifinyange,
finyange,
nifinyange,
unifanye, ufanye kama upendavyo.
fanye kama upendavyo.
Yesu nifinyange, nifinyange, Baba nifinyange, nifinyange,
Nifinyange, nifinyange,
unifanye kama
fanye kama
upendavyo.
upendavyo.
Baba nifinyange, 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 unifanye kama
Nifinyange, fanye kama
upendavyo.
upendavyo.
Kila mmoja ajitamkie kutoka ndani. Natamani sikia mtu akijitamkia. Badilisha mtu aliye ndani, badilisha mtu aliye ndani, badilisha mtu aliye ndani. Jitamkie.